Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Tunakaribisha katika meza ya mahojiano. Leo kuona ametufundisha neno amri.
Ndio.
Neno amri. Umeelewa vipi neno amri? Au unalitambua vipi au unalifahamu vipi neno amri?
Yaani amri ni kama mamlaka, ni kama mtu akikwambia nimekupa amri, nimekupa nguvu, nimekupa mamlaka na kibali.
Ndio.
Ndio.
Ulivyoelewa wewe. Tukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 10 mstari wa 11, tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa.
Ndio.
Wewe hichi kipengele ulikielewa vipi kuhani akikufundisha?
Tunapoambiwa tena tuwafundishe wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana ametuambia, yaani tuwafundishe amri kama hivi tunaambiwa tupendane, ni amri kama hizo ambazo Yesu alimwambia Musa atufundishe.
Ndio.
Tupendane, tukumbuke siku ya Bwana. Ndio.
Kwani kuna ulazima kupendana?
Ndio, kupendana ni lazima na pia ni muhimu, kwa sababu huwezi kuitenda kazi ya Yesu bila kama hatupendani, hatuwezi kushirikiana kuitenda kazi ya Yesu.
Kwa sababu gani umuhimu lazima? Madhara yake inakuwa nini sasa nisipokupenda wewe?
Madhara ndo kama hivyo, unakuwa unapitia changamoto kwa kuwa tupendani. Hata nikikueleza changamoto yangu huwezi kunisaidia. Na pia kuna shughuli za kufanya kujenga kanisa. Tusipopendana tukatiana mawazo, tukabadilishana mawazo, hatuwezi kwenda.
Ndio hivyo inavyokuwa.
Ndo ninavyoelewa mimi.
Unavyoelewa. Kwa hiyo ili mimi njia zangu ziende sawa ama karama yangu ifanye kazi, lazima tupendane.
Ndio maana ni amri kuu ya Yesu.
Na nisipoifuata amri yake,
Tayari umeenda kinyume na yeye.
hataweza kunijibu chochote nitachokimwomba.
Kuna vingine atakujibu, vingine hatakujibu kwa sababu hujatimiza ile amri yake.
Kwa hiyo nitakuwa nitimize amri yake, nifuate sheria zake ili niweze kukaa naye karibu na kunijibu kwa wakati unaotakiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe umetambua neno hilo hapo ama andiko mafundisho umeyatambua. Je, wale wasiotambua kwa mtaani nao unawashauri vipi au unawafundisha vipi waweze kupata kuelewa maandiko haya?
Na washauri nitakapokuwa nao tukiongelea habari za Yesu, nitawaeleza kwamba kuna kitu kama hichi, kwa mnatakiwa mbadilike. Haya mliokuwa mnayafanya ambayo ni machukizo mbele za Mungu, mnatakiwa myaache na mfuate haya ninayowaeleza sasa hivi. Ndio njia ambayo ya kumwendea Yesu.
Na unapowashauri unakuta wengine anakuambia mimi sitaki unitajie jina. Utamfanyaje ili utamshauri vipi ili aweze kukubali ile neno ama ile jina unalomtajia?
Utatumia lugha nyepesi, lugha ya upendo na atapata kukuelewa.
Na akikataa?
Akikataa, kuna wakati yani si umeshamtamkia na amesikia na amekataa, lakini itafika wakati atakumbuka ile sauti yako na ataifuata, atafuata yale ambayo ulikuwa unamueleza.
Kwa hiyo kumbe tutakuwa tuzifuate sheria zake, tutie yale maneno tunayoambiwa na tunayofundishwa.
Ndio. Ndio.
Katika mafundisho yako mengi sana kwa tufundisha ambayo tusiyofahamu.
Ndio.
Na kila leo ikiwa leo tunafundishwa unajua kufundisha. Wote kwa umeweza kufundishwa.
Ndio.
Ni andiko gani limekugusa sana ndani likakufungua ufahamu, likakufungua akili zako, likafungua maisha yako? Ni kipengele gani ambacho kwa likufundisha ukasikia kimekufungua ndani ya maisha yako, kimekufungua kila kitu ndani?
Katika kipeperushi cha leo
Kuanzia mwanzo toka umeanza kuja.
ni vingi vimenifungua na vingi vimenibadilisha yale niliyokuwa nayajua ni tofauti na niliyofundishwa. Kwa hiyo ni mengi.
Ni mengi.
Ndio.
Na kuhusu swala la mambo unajisi, kuhusu makaburi, watu wanaokaa makaburini, wanafanya usafi makaburini, na tumeambiwa kaburi ni mlango wa kuzimu.
Ndio. Ndio.
Na kaburi unapolishika umepata unajisi. Na sinaamini haya mambo tumeshayafanya sana wengi na tumeshatenda.
Ndio.
Je, hapo wewe umepachukuliaje hapo? Walivyopafundisha hivi kipeperushi kilichopita.
Ndio, yani hapo nimeelewa kwamba kaburi sio sehemu ya kuizoea kwenda eti kukaa kufanya nini. Ile ni sehemu tayari wale wameshapumzika.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni sehemu yao, ni kama ukumbusho pale wamehifadhiwa. Kwa hiyo mimi sitakiwi nipazoee labda kukaa kupita pita mara kwa mara, hapana.
Ndio walivyonifundisha.
Na kwa hiyo ndio uelewa kulivyoelewa. Na unakuta watu bado mpaka leo bado wanatenda yale, nakuta sasa ndugu zako na hata sio ndugu zako, ni watu wa nje, unamwona mtu kwenye kaburi. Je, unamshauri vipi ili naye asiendelee kuishi katika njia ile? Maana anapokwenda njia ile ameingia katika njia ya upotevu. Na ameingia sehemu ambayo sio salama kwake, na maisha yake yatakuwa sio salama.
Ndio.
Kwa maana viko vingi vinavyoharibika katika mji wake. Unawasaidia vipi kwa maisha? Maana sasa wewe ndio Mwisraeli.
Ndio.
Na ulikuja duniani, uliletwa duniani kwa kumtumikia Bwana wako ambaye ni Yesu. Na ili ukatetea mataifa mengine. Sasa unawatetea vipi wale ambao wako katika njia hiyo na wanaenda kuwafanya mitambiko makaburini, ile sadaka, wanayakalia, wanayafanyia usafi pasipokuwa na uwezo aina wote chochote cha kujitakasa?
Ndio. Ndio, nitawaeleza kwamba ile sehemu sio ya kuizoea. Unatakiwa utakapofika pale unafanya usafi, unatakiwa utumie vifaa vitakatifu na maalum. Sio unachukua tu maji unaenda unafanya usafi, hapana. Pale unatoka na mengine. Wewe unajua unaenda kufanya usafi, kumbe umeenda kujitafutia matatizo katika maisha yako. Kwa hiyo mimi kama mimi nitawashauri, nitawaeleza kwamba ile sehemu sio ya kuizoea na ile sehemu pia sio salama sana. Kwa hiyo wajiaminayo, na pia wanapokuwa wanataka kufanya usafi watumie vifaa vitakatifu kama maji, mafuta ili waweze kufanya usafi.
Sawa. Kwani vifaa vitakatifu?
Ndio.
Mimi siwezi nikachukua maji nikayaombea kwa matakatifu. Siwezi nikachukua mafuta kama nikaombea kwa matakatifu mpaka nikachukua ya kanisani.
Yaani huyo mtu ndo aniulize hivyo au yani mtu ambaye tayari yuko.
Ya ndio hivi, si mimi ni sisi wote ndio umekuja kunishauri sasa kwamba napokaa sasa salama tutakuwa nitumie hichi na hichi na hichi. Sasa je, mimi ama je sitaweza je nakuta nakwambia mimi nachukua maji nitaombea mimi mwenyewe, au nitaombea mafuta.
Nitamwangalia kwanza yule anayeniambia hivyo, je, ni mtu wa design gani? Ni mtu wa imani au ni mtu wa namna gani?
Na sio imani.
Kama sio imani, nitamwambia hicho unachokifanya hakina ukweli ndani yake. Maana wewe utambui chochote. Kwa hiyo unatakiwa usaidike kwa watu ambao tayari wanayajua hayo unayoenda kuyafanya. Kama hivi uje kwa kuhani akupe maji na mafuta ukafanyie usafi. Lakini wewe mwenyewe ukiniambia kwamba unayaombea na unaenda kufanya usafi, hapo ni uongo. Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza utambui pale unajisi ni nini. Na hata nikimwambia ni pana unajisi hata nielewa, kwa sababu hajui. Kwa hiyo hawezi kuniambia kwamba anayaombea mwenyewe akafanya usafi yawe kweli yameombewa na yamekuwa matakatifu. Hapana.
Ndio jambo ambalo haliwezekani.
Ndio.
Asante sana. Nashukuru kwa uelewa wako uliotuelewa. Naomba tume salamu kwa watu watano. Wataje mahali walipo na mikoa walipo na majina yao.
Sawa, salamu yangu ya kwanza naituma kwa baba yangu wa kiroho kwa Irenaeus akiwa Msufini Himo. Salamu yangu ya pili naituma kwa wazazi wangu, kwa baba yangu mzazi anaitwa Onesphore Shayo akiwa Himo Makuyuni. Salamu yangu ya tatu naituma kwa makuhani wote wa New Testament Spiritual Church. Salamu yangu ya nne naituma kwa shangazi zangu Odosia na Grace wakiwa Dar es Salaam. Salamu yangu ya tano naituma kwa maklasmenti wangu wote niliomaliza nao 2013 popote walipo.
Asante sana. Hongera, karibu tena.
Asante na wewe pia.
Mbona nasikia njaa hivyo mwinjilisti?